Hakuna desturi nzuri isipokuwa mwendo wake. Hakuna suna njema kama alizozifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman arada as-sa'adata min almu'minina fa alayhi bikitabillah alladhi huwa ahsanul hadith wa alayhi bihadyi sayyidina rasulillah. Kama unataka saada ambayo haipatikani pahala popote katika hii dunia illa wayakunu mashuban bilmunghisati walmunqisat. Kama unataka furaha, kama unataka usikereke, kama unataka udumu katika izza, alaika bikitabillah wa alaika bihadyi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni lazim ujifunge, ujiseti, ujiandae kwamba wewe ni mtu wa kukiangalia kitabu cha Allah kinasemaje na kinakukataza nini, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha nini. Kitabullah wa sunnatu rasulillah laysat hiya alamatu tijariyatin li ahad. Hii siyo trademark ya mtu. Kitabu cha Allah na sunna za Mtume, hii ni shughulu shaghil ya kullu man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila aliyesema maneno haya ambaye anaitakidi kwamba yeye ni Muislamu, hizi ndo habari zake. Fataalau alyawma linadhkura shay'an min hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi safar. Katika jambo zuri leo inshallah tuje tukumbushane katika ada na desturi na mwongozo wa Mtume katika suala la safari. Safari ni vitu ambavyo la ba'sa bihi au la ghina anhu. Safari ni vitu ambavyo hakuna budi, la budda minhu, tutasafiri tu. Safari ni yoyote, na safari ziko aina mbili kubwa ambazo tunasafiri na kurudi. Safari za kidunia, unaenda unarudi, unakwenda unakaa muda mrefu mfupi, wakati na kati, thumma tarjiu ila ahlik, hiyo ni safari. Lakini pia kuna safari refu ambayo la rajaata fiha. Katika wiki mbili zilizopita nilipata mtihani wa kuondokewa na mzee wangu, ambao mtihani huu Mwenyezi Mungu kautaja mapema, pamoja na kwamba binadamu tuliopewa mtihani huu huwa tunafeli, pamoja na kwamba mtihani umeshatolewa leakage. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msiba umekwisha, naam, lakini zile athari zake huwa zinabakia, na miongoni mwa athari zake unakuja mara nyingine unashtuka, unahisi kama alikuwa amesafiri kidogo atarudi, lakini unapokumbuka kwamba kumbe safari yenyewe aliyosafiri aliyekuondokea hakuna kurudi tena. Utakwenda kwake hutomuona tena, utaona jazanda au image katika sura yako ambayo alikuwa akikaa hapa kilala hapa, baadhi ya athari alizoziacha ni moja, mbili, tatu, lakini safari aliyoenda ni safari la raj'ata baada, haji tena huyo, hakuna tena kurudi. Kwa hiyo nayo hii pia ni safari. Sasa hizi zote safari mbili zina muongozo wake kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, iwe safari fupi ya hapa duniani na maslaha yake, au iwe safari refu, safari baidun wazadi lan yuballighani laysa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani, au iwe safari hiyo, zote zina muongozo wake kutoka kwa Mtume Muhammad. Sasa tuje leo tufundishane katika muongozo wa Mtume ili tuishi tukiwa tunaongozwa na muongozo wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tupate ile labaka na halawa na Na ule utamu wa kuishi katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sayyiduna Anas ibn Malik anasimulia katika hadithi alladhi rawahu al-Hakim anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya rasul Allah inni uridu safaran fazawidni. Alifunga safari mmoja katika watu akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimefunga safari, naomba unipe zad. Zad katika lugha ya Kiarabu ni masurufu ya msafiri, au tunaweza tukasema jumla jamala, zawadi, nichukue matumizi. Zawidni, nipe zadi ya Rasulullah katika safari yangu hii. Mtume akamwambia, zawadaka Allahu taqwa, nakupa sasa zadi. Zawadaka Allahu taqwa, Mungu akupe zawadi inayoitwa taqwa. Qala ya Rasulullah zidni, akamwambia Rasulullah niongeze. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ghafara dhanbak, na Mwenyezi Mungu akusamehe akutakase kutokana na makosa yako. Faqala ya Rasulullah bi abi wa ummi anta zidni ya Rasulullah. Akamwambia tena Mtume, ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, yani mimi niko tayari kukugomboa, kukugomboa kwenyewe ini kwa babangu na mamangu, niko tayari kuwatoa wazazi wangu kwa ajili yako, niongeze ya Rasulullah. Mtume akamwambia, wa hayya Allahu lakal khaira haithuma kunt, au kama qala sayyiduna Rasulullah. Alipomwambia niongeze, akamwambia Mtume, na akujalie kheri kila unapokuwepo, pahala popote ulipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumiminie kheri zake. Katika zadi aliyopewa, sote katika watu ambao tunapenda kupata mambo mazuri, tungelitamani ikawa dua hii Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwombea mmoja wetu. Maana kuna mambo mengine hutokea mpaka mtu akaliangoa akasema natamani ningekuwa mimi, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, anasema siku Mtume alipokuwa anamuombea dua mmoja katika Waislamu waliokufa, ilifika pahali Abdullah ibn Mas'ud anasema nikatamani ningekuwa mimi ndo nilokufa mwenye kuombewa dua hili. Yani namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyombembeleza Allah na kumwombea yule aliyetiwa kaburini mwanandani, anasema tamannaitu an akuna sahiba dhalika alqabr, mimi ndo ningekuwa marehemu yule, natamani kwa dua ile nikatamani ningeipata mimi. Anamwambia zidni ya Rasulullah, niongeze. Akamwambia ghafara Allahu dhanbak. Akamwambia tena bi abi anta wa ummi ya Rasulullah zidni. Akamwambia jaala Allahu laka alkhaira haithuma kunt, hayya Allahu laka alkhaira haithuma kunt, waffara Allahu laka alkhaira haithuma kunt, khairi zimiminike popote utakapokuwepo. Jaala laka alkhair. Na sote huwa tunaitamani khairi hiyo. Anas ibn Malik ni mwanafunzi wa Mtume, bali ni mtumishi wa Mtume. Mambo mengi yanayofungamana na maisha ya Mtume alikuwa akiyaona kwa karibu. Leo anatupa funzo hili wakati mtu anataka kusafiri. Miongoni mwa dua ambazo unaweza ukamwombea ni dua hiyo ya Mtume kumwambia zawadaka Allahu taqwa wa ghafara Allahu dhanbak wa hayya laka alkhaira haithuma kunt au jaala laka alkhaira haithuma kunt. Yeye atafurahi kwamba umemwombea dua, lakini sio hilo tu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuhibbu an yakhruja fi yawm alkhamis, kana hadha da'buhu, hulikuwa mwendo wake, desturi yake, hadiyuhu, alikuwa akipenda sana safari zake kuzianza kutoka siku ya Alhamisi, kama siku ya jana, hapo ndio anaanza kufunga safari zake. Hadithi ya Ka'b ibn Malik alladhi rawahu al-Bukhari anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Ghazwati Tabuk yawm al-khamis wa kana yuhibbu alayhi salatu wassalam an yakhruja fi yawm al-khamis. Anasema Ka'b ibn Malik, siku ya vita vya Tabuk Mtume alitoka Madina siku ya Alhamisi, na ilikuwa ndio mwendo wake. Akitaka kusafiri Mtume anachagua siku ya Alhamisi. Hii ni hadi ya Bwana Mtume na katika adabu za kutufundisha zinazokuwemo katika safari. Siku ya Alhamisi wakasema shurahu alhadithi libarakati hadha alyawm lianna alyawma mubarak wa huwa alyawm alladhi turfa'u fihi al'amalu ila Allah. Pamoja na kwamba ni siku nzuri ya baraka, lakini pia ndiyo siku ambayo Mtume alituambia kwamba amal zinanyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Hadithi hii kaisimulia Ka'b ibn Malik, na tukisoma kisa cha Ghazwatu Tabuk tunaona kwamba hakuna budi kwa Ka'b ibn Malik, wala hakuna geni. Kwa nini anaikumbuka siku aliyosafiri Mtume kutoka Maka, kutoka Madina kwenda Tabuk? Kwa sababu ni mtu aliyepata mtihani mkubwa. Wa ala thalathati alladhina khulifu, yeye ni mmoja. Kisha Abdullah ibn Umar anasimulia vile vile katika ahadithi nyinginezo ambazo tunajifunza tunapokuwa katika safari. Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, lau ya'lamu nnasu ma fi lwahdati ma a'lamu lama sara rakbun au rakibun fi llaili wahdahu. Hapa kuna kuja chukizo. Mtume anachukia mtu kusafiri usiku akiwa peke yake. Na zama hizo ambazo Mtume alikuwa akiongea safari zake tulikuwa tunazijua, safari za shida na tabu, majabalini, kiza, wanyama wakali na vitu vinginevyo usivyoviona wewe katika turuqi llail. Fakana nabiyu yakrahu, alikuwa anachukia Bwana Mtume, akasema maneno lau ya'lamu nnasu, laitani watu wangekuwa wanajua, ma a'lamu, yale ninayoyajua mimi, minal wahda, katika upweke, yani mtu kwenda peke yake, hana rafiki, hana mwenzake. Ina maana kuna mambo mengi ambayo Mtume anayajua, na kama tungeyajua nasi mtu asingetembea usiku. Lama sara rakibun fi llaili wahda, hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari. Lau ya'lamu nnasu ma fi lwahdati ma a'lamu lama sara rakibun fi llaili wahdahu, asingalitembea mtu usiku pweke. Kwa hiyo ukienda katika safari, katika adabu alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiwe peke yako, hususan zile safari za hatari. Mchukue mtu wa kwanza na wa pili, na ni sunna kuwa watu watatu at least. Tena hao watu watatu, Mtume anasema mmoja wenu mfanyeni awe kiongozi. Mnamchagua kwamba hii safari yetu tunakwenda, lakini kiongozi wetu ni wewe, wewe ndio amir. Wewe katika watu wawili wale ndio unayewaongoza, una amiri. Mnakaa pahala, ikitokea la kutokea mnashauriana, wa amruhum shura bainahum. Utakuta safari aina hii ambazo ndani yake amefuatwa Mtume zina baraka, kama ni za biashara, kama ni safari zozote zilizokuwa ndani yake kuna maslaha ya dini na dunia, utakuta watu wanakwenda kubarikiwa, wakirudi wanakuwa wazuri. Lakini safari ambazo Mtume hayumo, yani hashughuliki mtu na hadi ya Nabii, magomvi, hasara, kitu kilichokatikiwa, kutopata baraka, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hajahusishwa katika mambo yale. Lakini pia kuna safari za usiku, na safari hizo zilikuwa zikipendwa zamani, bali kuna hadithi Bwana Mtume anasema alaikum bidulja au bidalja. Dulja ni usiku, kwenda usiku.
Sairi llail fa inna al-ardha tutwa bil-layl, kwa sababu ardhi huwa inakunjwa wakati wa usiku. Yaani kuna wepesi kutembea usiku, kuna wepesi kutembea usiku, hususan katika kiangazi au wakati wa joto. Safari za wakati wa usiku ni nyepesi kwa sababu huchoki, unakwenda na kuna wepesi fulani unaoupata. Lakini sasa hivi ukitoka hapa kwa jua hili kwenda darajani, utadhani umetoka hapa umekwenda Nungwi, kutokamana na uchovu na hali ya mazingira na hali ya hewa. Lakini usiku unaweza ukazunguka Unguja nzima kwa sababu kuna wepesi ndani yake. Wal ardu tutwa bil-lail, kama alivyohadithia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia mtu anapoondoka kwenda safari, hadiyu ya Mtume inatuambia tufanye kama alivyokuwa akifanya Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn al-Khattab, ambaye ni miongoni mwa wanafunzi mahodari wa Bwana Mtume. Kana idha arada rajulun an yusafira qala lahu udnu minni hatta uwaddi'aka kama kana yaf'alu Rasulullah. Alikuwa akisikia mtu anataka kusafiri, alikuwa akimwambia sogea, sogea nikuage, kama alivyokuwa akifanya Mtume kwetu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia mtu anaondoka alikuwa akimuaga. Sasa Abdullah ibn Umar anamwambia mtu udnu minni, njoo karibu, uwaddi'uka kama kana yuwaddi'una Rasulullah, nikuage kama alivyokuwa Mtume akituaga. Alafu mtu akisogea karibu anamwambia astaudi'u llaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Hivi ndivyo alivyokuwa akituaga Mtume. Astaudi'u llaha dinaka, namuomba Mwenyezi Mungu aihifadhi dini yako, wa amanataka, na ahifadhi amana zako. Wewe unaondoka, lakini kitu kikubwa ambacho tamlikuhu fi yadika wa fi qalbika huwa dinuk. Wewe unaondoka, lakini umeacha vitoto, umeacha mke, umeacha mali. Hivi vyote ulivyoviacha, namuomba Mwenyezi Mungu avitawalie yeye, uende urudi uvikute salama, wapate watoto wako hawajatovukwa, hawajaharibikiwa, hakuja hasirika katika mali yako, mkeo yuko salama. Ndo anamwambia astaudiu llaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik, na namuomba Allah atawalie mwisho wa amali yako. Yani dua kama hii utaipata wapi kama si kwa mpenzi aliyekuwekea mazuri katika moyo? Hivi ndivyo tunavyojua kwamba Mtume alikuwa akitupenda. Hakuna kheri isipokuwa ametufundisha mpaka katika daabu ya safari. Hizi safari hazizuki tu, hazisafiriwi tu, bali maisha yote. Kullu khatwatin khataha Rasulullah kanat fiha ibra, kuna mafunzo ndani yake. Hutaki kumjua Allah? Anawalaumu makafiri, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kwa nini hawakumjua mtume wao? Aya hii inatuambia kwamba lazima tuisome sira ya bwana mtume, lazima tutafute maisha ya mtume, lazima tumjue mtume sallallahu alayhi wasallam. Hufurahi wewe mtu anakuambia Allah akuhifadhie dini yako, usije ukenda ukabadili dini au ukapata mtihani katika dini. Allah akuhifadhie amali zako za mwisho mwisho. Kama utakufa basi iwe unaondoka katika hii dunia kwa kilma kizuri, khawatima amalik, lianna al-a'mal bil khawatim, amali nzuri na tizamo ile ya mwisho. Kisha na amana zako zote Allah akuhifadhie. We una amana mifukoni, una amana kwenye mabegi, una amana ambayo unaifuata huko unakokwenda, bali una amana ulizoziacha huko. Zote hizi Allah azihifadhi. Na hiki ndicho alichokuwa kikifanya Mtume hata kwa jeshi lake. Alikuwa akiliambia as'alu, wasema astaudiukumullah dinakum wa amanatikum au wa amanatakum wa khawatima a'malikum, namuomba Allah akuhifadhini enyi wanajeshi wa Kiislamu, dini yenu aihifadhi na amana zenu zihifadhiwe, na khawatima, mwisho mwisho wa amali zenu pia kuwe na hifdhi na riayatillah. Hajamaliza Mtume kutufunza katika safari, anatoka siku ya Alhamisi, kisha alikuwa akiwaaga watu kwa staili hiyo.
Masahaba wanatusimulia sasa alivyokuwa tayari anapanda chombo. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha istaqarra ala ba'irihi, anapotulizana juu ya mgongo wa kipando chake, kabbara thalathan, alikuwa akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Na wewe leo ukitoka hapa Aljumaa, ukiingia katika gari yako sema Allahu akbar, ukipanda Vespa yako au baskeli yako sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar thalathan, mara tatu. Kisha sema hivi subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alafu unasoma hiyo dua hiyo maarufu, kisha unasema Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fi al-ahli wal mal Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safari wa ka'abati al-manzari wa su'i al-munqalabi fi al-hali wal mal Allahumma yassir alaina safarana watwi 'anna bu'dah. Maneno haya nimeyachukua katika hadithi tofauti tofauti, lakini ni dua nyingine imesimuliwa na Abu Daud, nyingine iko katika Bukhari. Anasema Mtume alikuwa akitulia katika kipando chake husema Allahu akbar thalatha, kisha akasema subhana alladhi sakhkhara lana hadha. Haya yote haya, madege, matreni, magari, machubi, yale yote ambayo tunayaona katika safari, aliyetusahilishia yakawa yanakata upepo bila ya mashaka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angetaka upepo uende kinyume na vile vitu hivi vyombo vinavyokwenda, ukianza kuleta tabu tu utaona wanadamu wote wanastopisha safari zao, wanakuambia msisafiri majini wala angani, hali ni mbaya. Man alladhi yusakhiru lana dhalik? Innahu Allah. Anayetufanyia wepesi ni teknolojia, ni sayansi. Allah sakhara lana hadha, yeye ndiye aliyewepesisha haya. Ukaliona hilo bweni linakwenda katika masafa machache kwa muda mfupi. Alladhi sakhara lana hadha huwa Allah. Kwa hiyo unamshukuru. Wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kisha unaomba Mwenyezi Mungu taban, Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa, ya Rabbi nakuomba wema na ucha Mungu katika safari yangu hii. Wa min al'amali ma tarda, na katika amali zinazokupendeza. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Rabbi wewe ndiyo mwenzangu katika hii safari. Ile safari kubwa ambayo watu wetu wanaondoka, ukiifikiria neno hili Allahumma anta sahibu fi safar, hofu ya kumhofia aliyesafiri huko inaondoka. Kumbe ukijua ala, kumbe hayuko peke yake marehemu, yuko pamoja na Allah katika safari yake hii. Anta sahibu fi safar, unaogopa nini wewe ambaye uko na Allah katika safari yako? Wal khalifatu fil ahli wal mal, na wewe ni khalifa niliyemwacha badala ya mimi kuondoka ni wewe katika watoto wangu na mali zangu. Ndiyo dua hizi. Kijana wa Kiislamu unaokwenda Dubai kila siku, ni mara ngapi unazikumbuka hizi dua? Unaondoka ukirudi mkeo hayuko, unaondoka ukirudi nyuma imeungua, unaondoka ukirudi mali imeteketea, unaondoka ukirudi watoto wamekuwa mutamarridina la yaamuruna bil ma'ruf. Umeondoka ukirudi unapata destruction, bal karitha, chaos katika kampuni yako, kwa sababu hukuchukua hadiyu nabii. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli wal mal, na kuachia wewe mali na watoto wangu na hali zangu zote nimeziacha mikononi mwako ya Rab, nimekuachia wewe. Kisha na dua nyinginezo, Allahumma yassir alaina safarana, ya Rabbi tuwepesishie safari yetu, watwi anna bu'dahu, na umbali wake ukunje, tuwe karibu, tunakwenda haraka. Kisha unaomba tena na tena mpaka umalize kama nilivyosema. Na ukirudi, wakati wa kurudi unasema maneno kama hayo, lakini unaongoza, unaongeza kidogo mengineo, unasema aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun, katika riwaya sajidun. Unaongoza Baada ya Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifa fil ahli wal mpaka mwisho. Kama unarudi nyumbani sasa, aibuna taibuna abiduna li rabbina hamiduna. Aibuna tunarudi, abiduna tunamwabudu, hamiduna ni wenye kumwabudu, taibuna ni wenye kutubu. Haya ni maneno ya kurudi kwa Allah na ni maneno yenye kutia mtu hamasa kwamba yuko na Allah wake aliyemhifadhia kila kitu chake. And that is not all. Bado hatujamaliza katika safari. Bado Mtume ana mambo anataka kukufundisha katika safari. Nini anatufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. An Abi Hurairata wa rawahu al-Bukhari wa Muslim, al-hadithu al-muttafaqu alayhi. Anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Jamanini, safari ni kipande cha adhabu. Safari watu wanafikiria tu ni kuenjoy, watu wanafikiria tu raha. Ufika pahali ukaona yachoka hayo madege kuyapanda. Ukifika pahali unajishauri kwanza, hata mtu akuletee tiketi ya bure akwambie njoo pahala fulani, unawaza kwanza, au sijui nimgaie fulani au nifanye, kwa sababu safari alivyoizungumza Mtume ni qit'atun min al'adhab, ni kipande cha mateso. Bali Bibi Aisha anasema laula anni sami'tu rasulallahi yaqulu hadha alkalam laqultu al'adhabu qit'atun min as-safar. Nasema kama singemsikia Mtume kusema safar qit'atun min al'adhab, mimi ningesema al'adhabu qit'atun min as-safar. Ningeifanya hii ndio masdari, ile imetokana na ile tu. Bibi Aisha huyo, kwa sababu watu wanaijua safari namna ilivyokuwa na changamoto zake, wanazijua safari namna zilivyokuwa nzito. Basi Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhabi yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumahu. Kwa nini ya Rasulullah ni kipande cha adhabu? Anasema huoni, safari inamnyima mtu usingizi wake, na usingizi ni starehe. Safari inamnyima mtu chakula, safari inamnyima mtu kinywaji. Safari inakufanya yale mambo yako ya kawaida yote yanakuwa rasun ala aqib, la tantazimu abadan, nidhamu zako zinavurugika, zinavunjika. Ndiyo maana Uislamu ukawa unatoa mambo katika safari ya kuwepesisha, kukuhurumia wewe, kwa sababu uko katika kipande cha adhabu. Unakuambia ibada za sala zile za jamaa zote zilizokuwa zinafanyika, unakupa wepesi, salatul jamaa, au unaambiwa punguza sala, au unaambiwa jumuisha sala. Unapata msafiri anasali kasran au jam'an wa kasran. Kwa nini? Kwa sababu amehurumiwa, kuna mambo yamemtanza. Uwezi ukaona mtu bure bure tu anapunguza swala bila ya dharura, lakini musafiri yeye huru. Mnyi mnaswali alasiri rakaa nne, anasali rakaa mbili, anaunganisha, anapiga tu, baada ya hii anamaliza hii, anakwenda zake na safari zake. Yamnau ahadakum taama sharaba nauma. Mtu ana nyuradi zake za leili na asubuhi na jioni hazipigi vizuri kwa sababu ya safari. Mtu ana darsa zake hawezi akasoma kwa sababu ya safari. Mtu ana biashara zake hawezi kufanya kwa sababu ya safari. Mtu ana maagano na mazungumzo yake na watu wake hawezi akakutana nao. Bali ndani ya safari kuna firaqul ahbabi wal awtan, unakwenda mbali na wapenzi wako, unaachana na nchi yako unayoipenda. Watu wanaipenda nchi yao. Kuna watu wako huko karibu na mwisho wa dunia, lakini hana raha mpaka arudi nyumbani. Na ndio maana ndani ya hiyo hiyo safari Mtume anafundisha mafunzo mengine hapo katika hii hadithi, fa idha qada ahadukum nahmatahu falyuajjil birrujui ila ahlihi, falyuajjil ila ahlihi, atakapokuwa mmoja wenu amekwisha kumaliza haja yake ya zile safari zilizompeleka, haraka arudi nyumbani. Mtume anasema hivi, fa idha qada ahadukum nahmatahu ay hajatahu falyuajjil ila ahli, afanye haraka kurudi nyumbani. Sio wewe tu unatamani kurudi nyumbani, na wa nyumbani pia wanatamani urudi. Sasa safari zozote, hasa safari za kidini, Inafika pahala unafanya ibada, we ulikuwa unatamani kwenda Maka, lakini unamaliza ibada zote, unaona mahujaji wanakufuata, wanakuuliza tunaondoka lini? Unashangaa wewe na nyumbani kwako na hii Alkaaba, wapi bora? Nyumba hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema ni nyumba yake, awwala baitin wudia linnas, msikiti huu ambayo yupo Mtume kazikwa, Madinatu Rasulillah. Lakini bado mtu anakuuliza lini tunaondoka. Sasa ukitaka vita hapo umwambie hatujajua, na naona we safari yako kidogo itachelewa kuliko wenzako. Hapo hapo hapakaliki, hapakaliki. Sasa pia unapokuwa unarudi, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama la yatruku ahlahu lailan, Mtume alikuwa harudi nyumbani akahodisha na kugonga milango usiku. Anasema katika hadithi, idha qadima ahadukum laila, anaporudi mmoja wenu katika safari yake usiku, fala yatiyanna ahlahu turuqan, asije usiku akagongea wake zake nyumba. Kwa nini? Anasema hatta tastahidda almughibatu wa tamtashita ash-sha'itha. Sikilize hadithi ya mtume wako, hatta tastahidda almughiba. Mughiba ni yule mwanamke ambaye umeondoka miezi 4 haupo, mke wako ambaye umekuwa muda mrefu haupo. Anasema usiingie usiku nyumbani ukagonga usiku milango, ili hata tastahidda almughibatu. Kuna sehemu ambazo mwanadamu akikaa muda mrefu anatakiwa azifanyie renovation na islah katika mwili wake, miongoni mwa hizo manywele yake namna yalivyo na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tastahidda almughiba ni kujinathifisha katika hilo, watamtashita ashaitha, na kuanza kufanya tasrihi ya nywele zake kwa ajili ya kutaka kukupokea wewe. Hiyo ilikuwa adabu ya Bwana Mtume. Mtume alikuwa akifika katika mji wa Madina kama ni usiku, anapiga kambi kama kilomita 3 hivi 2 nje ya Madina, anapiga na hema pale, analala pale. Alafu huko habari zinafika kwamba Mtume yuko hapo kadri ya maili 3 au 2. Na alikuwa haingii usiku. Alikuwa akiingia wakati gani? Anasema kana yati ahlahu ghudwatan au ashiyan, alikuwa akija kwa wake zake Mtume asubuhi kweupe au jioni, halijachwa jua, lakini usiku no. Usije ukasema surprise, utakwenda kuona surprise kuliko hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia hatta tastahidda almughiba wa tamtashita ash-sha'itha. Sasa akifika Mtume anakimbilia wapi? Anakimbilia msikitini. Wayusalli rak'ataini shukran lillah, kwa kuja amerudi amesalama, alhamdulillah, alafu anakwenda nyumbani kwake. We najua huko airport na mabegi yako utakuwa unakimbilia nyumbani, lakini pia maadamu anajua, maana safari za leo sio za jana, na huu ndio uzuri wa dini. Maadamu anajua ndege inaingia saa 7 usiku na wewe umepiga simu umemjulisha kwamba kesho saa 8 usiku mimi nitafika nyumbani, la basi. Usije ukasema katika mafunzo ya Bwana Mtume ni kutokwenda usiku, wewe ukatafuta gesti ukaenda ukalala. Na hapa ndipo tunapokanganywa muda mrefu katika mambo ya kufahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hizi ni katika adabu alizofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali ikiwa mtu anafahamu, mkeo anafahamu, watu wako wanajua, leo nakuja hapa, ataingia saa 8 usiku, basi wenye kupaka hina watapaka violoso. Najua violoso vitatengenezwa vile kwa ajili ya kuja kupokelewa vizuri mgeni. Kama anajua hakuna tatizo lolote, hata usiku wa manane au chochote kitakachokuwepo, maadamu taarifa zipo na safari za siku hizi ndo kama hizo, hakuna tatizo lolote.
Hapa tunafundishwa na Bwana Mtume katika aulawiyati za maisha na katika circumstances ambazo zitakuwa zinashabihiana na hizo, na mafunzo ya adamu takhwini zauja. Usifanye mambo ya kumtafuta khiana mkeo. Nitakwenda maksudi bila taarifa, niangalie mimi nikiondoka huwa anafanya nini huyu, alafu unakwenda kimya kimya na ufunguo unao, unafungua wakati kengele ipo, au unaweza ukahodisha. Hufanyi yote hayo, unafanya kwa sababu ya kumkamata khiana au kutafuta undani, kutafuta mambo mengine, kuchunguza chunguza mambo mengine ambayo Uislamu haukuyapenda. Takhwinu zauja. Na ndio maana Mtume alikuwa hafanyi hayo mambo, asemi sasa nitaingia kimya kimya kwa nyumba zangu na watu wangu wa hujurati hawana habari. Hakuna surprise ya aina hiyo katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piga simu kama unakwenda usiku, piga kengele kama umefika, au hodisha, peleka salamu kabla hujafika, ili wapate kukuandalia na kujiandaa kwa ajili yako. Hii ni katika baadhi ya hadia ya Bwana Mtume Muhammad katika safari. Hope Mwenyezi Mungu inshallah tujalie ni wenye kuzifuata na wenye kuishi katika hizo. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh.